Asante sana. Tumerudi hatujarudi? Si muliniona hapa Garashi? Nilikuja kuombea Arikombe kura. Kweli urongo? Hata nashangaa leo amenisahau na nilikaa Magarini 20 days nikimwombea kura huyu. Nikasahau watoto wangu huko, lakini nilikuja kwa sababu nyinyi mnajua mashamba yetu yana shida, si ndio? Sasa yule mtu mwingine alikuwa anaingia hapa, alikuwa ni mtu wa kutuibia mashamba, si mnaelewa hiyo? Tukasema ukiona fisi amebeba mbuzi kwa mgongo usiamini, ukienda hivi akirudi mbuzi hayuko, amefanya nini? Si atakuwa amemla? Sasa tukasema hapana, lazima turegeshe Arikombe aweze kutetea mashamba yetu hapa, wale walafi wasiweze kuchukua, si ndio? Na tulikuja hapa na gavana wenu ambao ni Mung'aro. Wapi tu tamu ya Mung'aro nione kina mama? Mnaregesha Mung'aro, si ndio? Si mnamregesha? Alafu mwajua mimi ni Mkauma mwenzenu na women rep wenu hapa ni Mkauma, ni dadangu. Mnajua Mama G leo amekuja na chakula, si mmeona? Mama G oe! Wapi 3 term ya Mama G kina mama twamregesha. Sasa basi mimi nataka nimalizie nikisema chama cha ODM ni chama kikubwa sana. Na mnaona leo licha ya kuwa tumekuja kutoa shukurani, tumekuja pia tuweze kuwapa ujumbe. Hii meza mnaona hapa mbele, mmeona Junet leo, si mmemwona? Huyo ni ndugu ya Hassan Joho. Hassan Joho mwanenu si wenu? Si mtoto wenu Hassan Joho? Na amesema niwasalimie. Wapi nione salamu za Hassan Joho, mnapokea? Sasa ukiona Junet umeona nani? Hassan Joho. Na tuko hapa na mama wa nguvu Gladys Wanga. Mmemwona? Ule mama anapendeza pendezi. Anasukuma ODM ka mbele. Wamama tunaweza tuwezi? Kisha hapo mmeona deputy party leader wetu Abdulswamad Sharif Nassir, mmemwona? Anapendeza pendezi. Alafu tumepata mama wa nguvu, na mimi nataka kusema wale wanakaa SG, wewe shika kasi bwana. Wale wanakaa wakizungumza zungumza huko washatisiwa na mama, kwa sababu mama akishika uongozi hata maji huwa yanakuwa ya mlima. Kweli urongo? Na tuko na SG wetu wa nguvu hapa, tumesema lazima turekebishe hii pati yetu. Baba alituacha akajua, akituacha huko kando mambo yataharibika. Akatuacha hapa kwa broad based, si ndio? Lakini tukasema kama chama lazima tuitane sote pamoja, tukae pamoja na tuseme William Samoei Ruto tunakupenda sana, lakini kama chama cha ODM kuna kitu na sisi pia tunataka hapo, tuingie kwenye meza mzunguko na sisi tuweze kupata. Wapwani mmezaa mjajaa, amzaa mmezaa kina mama. Huyu Hassan Joho si anafaa kuwa deputy president? Hassan Joho oye! Si watupatie hiyo deputy president ije Pwani, si ndio? Si tutafurahi kina mama? Jamani, mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki na nitarudi tena. Asante sana.
Asante, asante sana Mama Zamzam. Zamzam, umesahau kusema mimi ni wifi yako. Haya, sawa, tuendelee basi. Wacha nichukue fursa hii nimwalike MCA wetu kutoka Nairobi. Hiyo jina kidogo ndo imenipita, lakini kama ni handsome boy najua nitakukumbuka. Lawi.
Asante, asante. Asante DJ. ODM. ODM. Mimi kama mtoto wenu, mimi kama mtoto wa Raila pale Kibra, mimi ndio yule Lawi alisema ya kwamba kama hamtakuwa na heshima kuheshimu party chairperson wetu, kama hutakuwa na heshima kuheshimu party leader wetu Oburu Odinga, kama hutakuwa na heshima kuheshimu viongozi wetu ambayo wanatulinda katika hii party, then pale Kibra kwetu is a no-go zone. Lazima tuwe na heshima. Wewe ni nani unapiga kifua unaheshimu party leader wetu? Sisi kama watu wa Kibra tumesema ya kwamba tuko nyuma ya party leader wetu Oburu Oginga kama party leader. Tuko nyuma ya viongozi wetu, party leader, party chairperson wetu Gladys Wanga. Ndiposa nimekuja hapa.
Kumalizia, nimesema ya kwamba nimetembea for almost 40 minutes nikiwa juu kwa anga. Na kweli, kusema ukweli, governor wa hii area Mung'aro, hakuna kitu kama mnakosa maji. Na nimeona tu shida ya hapa, ya kwanza ni maji. Ya kwanza nimeona ni maji. Ni ukweli ama si ukweli? Hii ndio maana tunasema ya kwamba lazima tuunge mkono serikali. Kama ingekuwa ni mimi, ningeweza kumwambia serikali, president wetu, President mpendwa, ili akuje aangalie hii area, ili maji ichimbwe, watu wetu ambayo wanaishi hapa wapate maji. Tumeona kama agriculture hakuna hii area. Sisi kwetu kule tunalima saa hizi. Ukiangalia hii area yote hakuna hata ukulima ambayo kinaendelea. Na kama maji itakuwa, wakulima watakuwa wanapanda mimea, watakuwa wanapanda mboga, lakini kama sio hizo, njaa itauma hii watu wetu. Pesa kama ingekuwa inagawa, hii county ndio inafaa iangaliwe. Pesa iwekwe kwa hii county, hii watu wanafaa. Nimesema we support broad-based government mahali baba alituacha. Sisi kama wana Kibra tuko nyuma ya President William Samoei Ruto na tuko nyuma ya party leader wetu Oburu Oginga Odinga. Sawa sawa. Asanteni sana, nimefurahi, nimeona kama hii area ni ODM area. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki.
Asante, asante sana kiongozi wetu. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika kiongozi kutoka kule Migori, anaitwa Mheshimiwa Fatuma.
Gimomiyo awero Wunyalego kamalang'o. Baba kanyochi onge, Agwambo ji ywak ahinya.
Asante DJ, asante DJ. Wanaomjua Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mtume Muhammad, salamu alaikum. Tumekuja hapa kwa majina, naitwa Fatuma Full Network. Mimi ni mwakilishi wa mama kutoka Migori County, nikiwa ndani cha chama chetu, chama cha ODM. Tumekuja hapa kwanza kabisa, mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja kuwalilia ili mpe mjumbe huyu wenu kura tena, na mkatufanyia heshima kubwa sana. Tumekuja kusema asante, asante na asante tena. Kile mlitufanyia asante haitoshani na yale mlitufanyia, lakini kwa sababu hatuna uwezo zaidi ya hapo, tunasema Mwenyezi Mungu hawalipe. Na tumerudi tena kusema atakaporudi tena uwanjani muongeze tena. Tumekuja na gavana wenu, tulitembea naye sana hapa, na mimi kama mama ambaye anajua uchungu wa mwana huyu gavana wenu, na mimi pia kama mama nilimzaa. Nimekuja kumwombea kijana yangu, mumpatie term mbili peke yake, alafu tumsukume 32 akuwe president wa Kenya. Si mnaona mama na ndoto mema? Na muombee huyu mtoto wangu. Wangapi wanasema watampa 2 terms, 2 terms? Tuko na women rep wenu, mama mwakilishi wa mama wenzake. Si huyu mtampea tu mpaka siku ile atasema sasa anapumzika, amechoka. Si mtampea tena? Ya mwisho kabisa, tumekuja kama wana ODM. Na ni kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, Dr. Oburu Odinga ana umri mkubwa kuliko sisi sote. Lakini kwa sababu tuko na heshima, tunaheshimu umri. Tunajua umri inakuja na hekima. Umri haikuji na upumbavu huo tunaoona hapa nje. Tunataka kila mtu aheshimu mwenzake, mdogo kwa wakubwa. Mkiangalia hii meza imeketi hapa, hawa wote wako na miaka 30 kurudi chini. Hata huyu gavana wenu ako tu na miaka 30. Kwani ni mzee? Hata mimi niko na miaka 20. Ukiangalia Abdi Swamad miaka 25. Ukimwangalia Gladys Wanga chairperson, chairman wa ako na miaka 30. Ukiangalia huyu Amina Mnyazi miaka 27. Si tuko vijana? Iko ubaya gani mmoja wetu akiwa mzee? Kuna ubaya mmoja wetu akiwa mzee? Sisi hatukukuwa tunaangalia umri, tulikuwa tunaangalia uongozi bora. Na tunajua nyinyi hapa Waswahili Munaitwa wachache, si munaitwa wachache? Na sio kuitwa tu, munatusiwa ya kuwa mko wachache. Ndani ya ODM ndio wakabila yote machache wako ndani. Vyama vile viwili vimebakia vya ufisadi, vya ubinafsi, ni makabila moja moja. Kabila moja kashikiliwa na mwingine, kabila moja na nyingine. Hapa ndani ya ODM makabila madogo wameamua safari huu kwa udogo wetu tutanyenyekea mbele ya Mungu, tupige magoti na tupige kura, tufanye kazi pamoja. Makabila madogo wajulikane kwa udogo wao, wakiungana kumbe ni wengi wanaweza. Si ni kweli? Asanteni sana, tutarudi tena. Nikimalizia mwisho, tuko na wamama hodari. Tuko na Mama Gladys Wanga Nyasuna, gavana wa kwanza kwa jamii ya walaji wa samaki mwanamke kuchaguliwa. Akaangusha wanaume walivyotaka viti hivyo. Huyu mama akachaguliwa. Na Mwenyezi Mungu kwa hekima yake akaongea ndani ya Raila, akamwambia mtoto wangu karibuni na kuchukua, lakini nakupa hekima, tenda wema kwa wamamlaka kabla sijakuita. Akasema mimi kama Raila Amolo Odinga namwachia huyu mama chama. Je, baba alifanya vizuri au sio vizuri? Si ni vizuri? Na kwa hekima ya wanaume wote walioketi hapa, wakaona sekretari wa chama analeta kifua mbele, anafanya ujeuri kwa wale ambao weko kwenye grassroots kama nyinyi, anawaita majina yasiyofaa. Wakaamua kama kikao cha chama, wakasema wacha tumjaribu mama. Wakaweka Secretary General Mama Catherine Omanyo. Mungu ni Mungu, si Mungu. Ni Mungu wa Maria, sio wa Maria. Ni Mungu wa watu wa Magarini, sio wa Magarini. Mungu awabariki sana, tutarudi tena.
Asante sana Mheshimiwa Fatuma, anaitwa Fatuma Full Network. Mnataka namba yake ya simu? 07, toeni simu. 0722. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika Mheshimiwa Nazara nani hapa? Mheshimiwa Fulangenge naye aje atupatie mawili matatu hapa.
Raila Kenya chionge kidero wuoda sumbi gosiri.
Haya haya, asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, kijana mwepesi, Garang di Mabior, mzee Fula Ngenge wa Magarini. Kwa hivyo nimekuja hapa leo tukiungana na wenzetu ili kwanza kuja kutoa shukurani kwa kazi nzuri ambayo watu wa Magarini tumeweza kufanya. Alafu jambo la pili, tuko kwenye ulimwengu wa siasa. Haya ambayo yametokea hapa sasa hivi ya Harry Kombe kuonyesha kutoa basari za mashule wakati wa eventi hii yetu ya leo ni kuonesha namna gani siku ya kwanza kukanyaga hapa Garashi kuja kutoa shukurani ni kazi gani nzuri ambayo muliweza kumchagulia na amewaonesha dhahiri shahiri kwa yeye ni mtu wa kazi. Mpigeni makofi sana Mheshimiwa Harry Kombe. La pili, nataka niseme sisi ni wana ODM na wana ODM tumesema na tumeamua kusema kuwa 2027. DJ waniumiza koo sana jamani, sijui anafanya makusudi ha? Tumeamua kama ODM kuwa 2027 mambo ni mawili, either we form government ama we be part of the government. Swala ambalo tunasema ni hili, wakati tukiamua kufanya mazungumzo na William Ruto na sisi tukiwa ni wicked lot, hatuwezi kufanya mazungumzo ya sawasawa kwenye meza. Lazima mwanzo tu strengthen party yetu ODM ikiwa strong, alafu baadaye ndio twende tukakae pamoja na UDA tuangalie namna gani tutaform government. Leo tunachukua fursa hii kumsupport na kumshukuru sana Hawa timu yetu ya ODM kwa kuweza kumchagua SG wetu mpya. Na mimi nimesikia watu wengine, hata gavana haswa mahali fulani, ambaye anajaribu kumkejeli huyu mama yetu ambaye ameweza kuchaguliwa kwa kuact kama SG wa chama. Namwambia popote alipo, hakumdharau mama huyu, amedharau mamama wote, na hapo alipo mamama atamhukumu. Ni kweli ama si kweli? Na party leader wetu ambaye tunamsupport sisi sio mwingine ni Mheshimiwa Oburu Odinga. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante sana mheshimiwa. Tukiendelea kwa uharaka, Mama G, Mama Lao, Mama Sonko, Mama di Mama.
Chionge umogosi weduogi.
Yes.
Aila kanyo chionge awito Cyprian Kosime duogi.
DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia. Viongozi wetu wote wa kitaifa. We DJ vipi? Viongozi wetu, Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif, Chairperson wa kitaifa wa chama kikubwa cha ODM, dadangu mkubwa, role model wangu Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, leader wetu pale ndani ya bunge, yeye akisema sisi twaitikia, Mheshimiwa Junet, viongozi wote wale women reps wote ambao wamefika hapa, Commissioner Mishi Mboko, yani dadangu, role model wangu, viongozi wote MCAs, viongozi wote wa Kilifi wa kitaifa. Garashi hoye! Garashi hoye! Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Tulisema tutarudi, tumerudi. Garashi tulisema tutapiga kura. Mheshimiwa Abdulswamad, Mheshimiwa Gladys, Mheshimiwa Junet, sisi tulisema Garashi tutakuwa number 1 kwa kura ya Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Kweli uongo? Tumekuwa namba 1, hatukuwa? Hebu nyosha mkono ujipigie makofi mwenyewe wa Garashi. Mimi nina zawadi hapa, Mheshimiwa Gavana wa Kilifi 001, gavana wangu 003 watanipa zawadi mimi hawa, kwa sababu mimi Mheshimiwa wa Kwale Women Rep Fatuma Masito, Mheshimiwa Tungule na MCA wa hapa ambaye ni Wauda, tulisema lazima tuwe number 1 katika by election. Tumekuwa hatujakuwa? Tumekuwa namba 1, hatujakuwa? Kwa hivyo mimi zawadi mbili nitazitoa pale kwa magavana hawa wawili, lakini mimi niliambia watu wa Garashi tukiwa number 1, kwa sababu Mheshimiwa Chairperson, Mheshimiwa Deputy Party Leader, mimi Garashi niko home hapa, mimi ndo original yangu hapa, kutoka hapa Singwaya hapa ndo familia yangu inatoka, na nikawaahidi wa Garashi tukiwa number 1 twajapika pilau hapa hapa kwa chifu hapa hapa. Kwa hivyo mimi mchele niko nao, nini mwagize chifu wa hapa anunulie ng'ombe 3 tuje tupige pilau hapa kusema shukurani Wagarashi tuliweza kuwa number 1. Wagarashi mwataka pilau hamtaki? Mwataka pilau ya ushindi hamtaki? La muhimu tumekuja kusema asante kwa kumregesha kaka yetu Harrison Garama Kombe. Ya pili, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tumekuja kusema chama cha ODM kiko imara ndani ya Kilifi. Kweli uongo? Kama wewe ni mtoto wa baba, mimi ni mtoto wa baba mfazi, Baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe ni mtoto la baba kama Mama Mbeyu, nyosha mkono pale huko. Garashi hoye! Garashi ODM hoye! Mama Gladys, unaona hii timu ya Garashi hapa? Hapa ndo Mbeyu alitoka hapa. Hii ndo home yetu. Shags yangu ni hii hapa. Hapa wamesema ni ODM. Sasa wewe ona MCA wa Garashi Ward ni wa UDA. Na by election tukapiga kura 90% ya ODM. Ni ushirikiano, ni undugu, si undugu? Ni undugu, si undugu? Hebu mpigeni makofi MCA wa hapa, kakaangu, shemegi yangu. Fondo, apigiwe makofi asipigiwe?
Si mtamwambia aingie ODM? Huyu Fondo si mtamwambia akuje huko ODM? Kama ODM ilikuwa ya kwanza Garashi, si avuke huko afate shemegi yake Mbeyu, kwani kuna ubaya? Tutazungumza na yeye, yuko hapa. Shemegi, si ni hivyo? Mimi la muhimu, tumekuja na hawa viongozi. Kenya nzima ijue hii Kilifi ni ODM zone na itabaki kuwa ODM zone. Takalapa bawefa. Muhaha Musikira takalapa Baraila wefa. Mimi ni mwana wa mfazi pa Baraila mimi. Lakini ODM itabaki kuwa ODM ndani ya Kilifi. Wale wanasema Kilifi ni ODM zone wanyoshe mkono kama mimi. Mungu awabariki. Ile kamati yetu ya by election, pangeni siku ya sisi tuje tule pilau ndani ya Garashi kisha tuende mbele, si ndio? Sasa mimi ni mwanafunzi wa chairperson wa chama cha ODM, yule mama Gladys yule. So umesikia wengine wananiita Gladys Mbeyu, naitwa Gertrude Mbeyu, lakini kwa sababu chairperson ni Gladys wakaniita hilo jina. Yeye ndio women rep wa kwanza, yeye na Mishi, na hawa ndio role model wangu. Mama Gladys aliendea ugavana na ndiye chairperson. Akigonya Mung'aro gavana, Mbeyu ugavana hapo mnashonaza Garashi. Vikale visikale. Mbeyu for governor 2032 na jonaze. Alafu 3 term. 3? Yani ni muhise agonye ugavana alafu Mbeyu gavana kula Garashi. Unasirazi na bomo. Mungu awabariki wa Garashi, tunawapenda viongozi wako hapa, wakwambie ODM Linda Ground ndio sisi wenyewe hapa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mbeyu. Amebaki mzungumzaji mmoja, naye huyu mzungumzaji amesema hataki kuja hapa bila nyimbo. Na huyu mzungumzaji ana kisa. Kisa chenyewe ni hiki. Kuna mwanamke ambaye alikuwa akimlilia mume wake kila siku, yamwambia mume nataka kuachwa, nataka kuachwa. Mume vikamchokesha, mwisho mume akaandika nini? Talaka. Sasa baada ya kulilia talaka siku nyingi, yule mume ameshaitoa talaka. Huyu mke saizi amekasirika, anaenda kotini kwenda kumshtaki yule mume ati ni kwa sababu gani umeniacha. Mheshimiwa Mishi Mboko, ukija hapa niko na nyimbo tunataka tuwaimbie. Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, na talaka imeshatoka. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Amina Mnyazi. Waswahili wanasema katika hiyo mambo, mfamaji haachi kutapatapa. Walikuwa wanasema oh, nitajinyonga mimi, nitajinyonga. Wajinyonga na tishu, na wewe unataka kujinyonga? Kama unataka kujinyonga, jitie kitanzi kisawa sawa, ujinyonge na uangushe stuli kama ni kiti, tujue umejinyonga. Lakini tunawaambia mwenda tezi na omo maregeo ngambani. Garashi oye! Lamkaze kamna utu. Itifaki zote zikizingatiwa, lakini Gavana Mung'aro tumtambue Gladys Wanga na Abdulswamad pamoja na Otuoma. Watu wa Garashi, Waswahili wanasema ahadi ni deni. Kweli ama si kweli? Njeni loka, njeni loka. Haya, sisi tulikuja tukaomba kura hapa ya Bwana Harrison Kombe Garama, na tukaiomba tukawalalamikia kina mama zetu ambao mko hapa wengi na kina baba ambao mko hapa. Mbeyu naona kazi waifanya, kina mama naona wamekuja kwa wingi sana, na mkatupatia kura pasi na pingamizi, mkajitokeza 100%, na sisi tukasema anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Kweli ama si kweli? Gavana Mung'aro alikaa akasema lazima muje ndugu zangu, tuwapitie ndugu zetu wa Garashi, tuwape shukurani kwa kutusaidia katika vita vya by election iliyokuwa hapa Magarini. Na nyinyi mulitupatia hizo kura, na mpaka leo Garama na kushukuru kwa kuwaletea basari watoto wetu wa Magarini ili waweze kusoma. Lakini maiki jamani hatubwaga ino, lakini wacha tuende nalo hivyo hivyo.
Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Garashi, sisi watu wa Pwani, Kilifi, sote ni wanachungwa, tena ni wanachungwa dam dam. Yaani ukitukata unapata damu ambayo imeandikwa chungwa, damu ya Mfwadhi Raila Amolo Odinga. Na kama baba alifariki, it doesn't mean baba amefariki sisi tutakuwa iti chama twakichagachaga. Chama hatutakubali mtu akichagechage. Chama hatutakubali mtu akitumie kama dasta lake la kufutia kwenye nyumba yake. Hiki chama lazima kiheshimike, na hiki chama lazima tukijenge kwa nguvu zetu zote. Na mimi naamini watu wa Garashi wako katika ODM. Hebu nione mikono ya chungwa kwanza ya kusema kuwa tuko katika chungwa sisi. Chungwa moja, maisha bora, ama sio jamani? Nataka niwaambie jamani, kwanza ngoma ikianza uanza lele mama, kweli si kweli? Lele mama lishaanza na ngoma yenyewe iko karibu. Twafunga njuga zetu, twafunga zana zetu za njuga ya kupigania utawala wa taifa la Kenya inapofika mwaka 2027. Na ndio tukasema tuzungumze na wale ambao wametuambia karibuni tufanye ushauri. William Ruto na chama chake amesema tukae tuzungumze ili tuelewane, tembe na tembe woza za gunia. Kweli si kweli jamani? Kidole kimoja kweli chavunja chawa? Si mpaka watu washikane, na watu washikane, tembe ino na tembe ino, ukiongeza gunia la jaa, twaunda serikali ya 2027 na hizi shida zote ambazo ndogo ndogo tunazo zote zitaisha. Tunajua saizi ni kiangazi, na kiangazi hata yale maji ya kwenye misara huwa yakauka, hata visima vyengine huwa vinakauka, lakini najua Mheshimiwa Mung'aro anafanya bidii sana kuhakikisha mawotabuza, kuhakikisha kwamba hata zile mashini za Baricho zifanye kazi ili watu wetu wapate maji. Kwa hivyo yeye mwenyewe atajibu hilo swala vizuri sana, lakini namwaminia sana. Nataka niwaambie watu wa Garashi jamani, Amka Twende ni watu waaganao jamani. Sisi twaagana kama watu wa Pwani. Chama kilichotutambua Pwani, hata Kingi alikuwa mwanachama wa ODM, akachaguliwa na ODM na baba akampatia wizara kabla hajakwenda kwenye UDA kupewa uspika na Ruto, alipewa ministry na Raila Amolo Odinga, huyu huyu Amason Jefferson Kingi. Kweli si kweli? Tena wizara mbili wakati mmoja alikuwa anazisimamia. Hiyo ni kumaanisha chama cha chungwa kinamjua mtu wa Magarini, chama cha chungwa kinamjua mtu wa Garashi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, watakuja wengi hapa wabwekebweke, waseme maneno yao, lakini tusiache mbachao kwa msala upitao. Na msala wetu ni nini? ODM. Msala ni nini? ODM. Tubakie na chama chetu ambacho kimetuthamini sisi wa Pwani. Kilimchukua Ali Hassan Joho, kikampatia Ruto, akampatia wizara. Wakamchukua Kingi, wakamweka spika. Wakamchukua Mvurya, wakamweka waziri. Wakamchukua Fikirini, wakampa principal secretary. Oh, si anonyamizi chenda. Watu wetu sio watu wetu. Tumpata hatukupata. Kwa hivyo nataka niseme wale wakija waseme maneno yao wamalize, lakini tusitupe bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Itakuwa nkaranga nkuonjesha, bigiji weza tafuna paka usiku. Ache ache oya vijerejere, ache vijerejere, ama sio jamani? Ndio sababu mimi nasema huyu Gideon Masha Mung'aro muangalieni kwa jicho la huruma. Mwana mwanangwa mwana naenye naenye mwimwi, chama cha ODM, mwana mwanangwa mwana naenye enye mwimwi enye nswiswi. Kweli ama si kweli jamani? Tukishike chama cha chungwa, sisi hatutayumbishwa yumbishwa, wala hatutauziwa uoga, wala hatutabeba ufala.
Wala msifikiri sisi hatujui kama mko kichini chini munalitoboa boti ambalo sote tuko ndani, na nyinyi mshaeka boti jengine pale kando, hili likitoboka tuzame, nyinyi muruke puru muingie katika boti jengine. Jamani, maneno mawili, umo ama haumo? Au sio jamani? Usio kwa nimo, o simo, kivipi? Umo ama umo? Maneno mawili tu, niko ndani ndani ndani, ama niko nje nje nje. Na ikikufika kama uko nje, kubali yaishe bwana. Kwa shingapi? Si ukubali tu yaishe. Mimi nataka niwaambie jamani, watu wasioneshane ubabe, wakafikiri ati Gladys Wanga hana ubabe, ati Gideon hana ubabe, ati Abdul Swamad hana ubabe. Kila mtu ako na ubabe wa kisiasa, na mukirusha tunarusha, mukipiga tunapiga, mukichenga tutawachenga, mukituchorea tutawachorea zaidi. Endeleeni tu, lakini mjue pia sisi tuko macho na tuko chonjo na chama cha chungwa. Hatutakubali kamwe Daktari Oburu Odinga kufanyiwa kejeli, kuonekana ati kwa kuwa yeye ni mzee, ati ni mzee si kazi. Tuache sisi kina mama tuseme jamani, ngoma ya wazee akesha sana. Machekesha hapa, wazee wako hapa, wazee hapa wakimijikenda wote wana mipango yao na wana dawa zao wenyewe tangu jadi na miti ile ya kisawasawa Kimijikenda. Hiyo ngoma ya mzee itakesha. Sina chesa ano mame inachesa taichesa. Haya, sasa itakuwaje mwanamume mzima oh ni mzee? Ulimjaribu wapi hata ukajua yeye ni mzee? Watekesha wewe. Basi Dr. Oburu Odinga yuko pale na anaelewa siasa tangu marehemu baba yake Odinga Oginga. Ameelewa hiyo siasa vizuri, amezunguka na chama cha chungwa na mpaka hapa tulipofikia, akiwa na majemedari kina Juneti wako pale, watu wote walioko pale ni majemedari wake. Tutalivusha ili gogo, ama sio jamani? Tutalivusha na ngoma juu. 2027 tunajua tukishazungumza tutajua tunaeka nani, na yule tutakayemweka tujue 2032 Ali Hassan Joho na yeye for presidential ya Kenya, kwa mara ya kwanza mtu wa pwani kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo kina mama na kina baba, sisi taundakala kanga tongo akutakurira azima. Sasa unazitakurira enye chila mwenga kala na takula. Fukufuku tujifukulie wenyewe, fukufuku hatutafukulia wengine. Zama hizo za kufukulia wengine za dima za gonya. Haya, sasa tunataka tuwakaribishe viongozi wengine kwa sababu mambo ni mengi, lakini nimwambie MCA wa hapa shukrani sana kwa kuungana na sisi. Tunajua udugu ni kufaana, udugu si kufanana, ni kufaana. Ulitufaa vizuri sana. Kwa hivyo nataka hivi sasa nimkaribishe, maanake kila siku Waswahili wakwambia nabwaga okota, kikombe kiamo nkiacha mezani chaokotwa na mwingine. Kama hivi mimi unipe talaka, wewe waona nitakosa mume mwingine? Nitakosa mume mwingine wa kunioa? SC Catherine Omanyo, yule aliyosema oh, hawa sijui wana 1 2 3 hawafai, sijui nini, mwanamke huyu sijui si mweupe, sijui ana shepu. Basi mwanamke huyu shepu anayo na mwanamke ana kila kitu. Our new Secretary General of the party called ODM, Catherine Omanyo.
Hey. Hii muziki, hii muziki. Sijui nianzie wapi. Unajua ukishasifiwa unafika mahali unajiangalia tena upya. Niwasalimie kikwenu, mwasindaje? Nimesema vizuri? Kule Busia tunasema mlembe. Mnajua hiyo pia? Haya, hiyo inaenda, wacha iende, kelele nayo ni kidogo tu itaisha. Majina zangu kamili naitwa Catherine Omanyo, mzaliwa wa kule Busia, boda ya Uganda na Kenya. Na mimi sasa ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Na sitingishwi, nimesikia nimeambiwa sijasoma. Wamama mliokaa hapa niwaulize swali.
Si ni nyinyi mnatuzaa? Si mmetuzaa? Haya, tena mumetulinda, si ndio? Mkatupatia heshima. Mimi nataka kuuliza swali moja. Nilivyosimama hapa mimi niliachwa ama nilifiwa na baba yangu nikiwa miaka 14. Nikang'ang'ana, nikasoma mpaka nikafika university. Hiyo mwendo ya kujisomesha sio rahisi. Lakini Sifuna anatuma Profesa Kibwana kutusi mimi kwamba sijasoma. Kwa hivyo nyinyi kina mama, nyinyi wapiga kura, huwa mnatafuta maprofesa ndio muwapigie kura. Kwa hivyo wenye wajasomesha hapa, nyinyi wengi mliosomesha, lakini labda mtoto hakufika kiwango akaitwa profesa. Hayo maneno ya kunitusi mimi sijasoma ni sawa, si sawa? Sio sawa, lakini tunamsamea. Kidogo amemtuma rafiki yake mwingine kuniita chokora. Mimi mkiniangalia hivi nakaa chokora? Na hata nikikaa chokora nimepata nyumbani, na nyumbani ni boma linaitwa ODM. Na sitauza chama. Mchana Sifuna anamwapisha Oburu Oginga kama party leader. Tena anakimbia katika runinga kuleta confusion kwamba hamtambui kamwe. Hiyo ni vyema kweli? Ni ungwana? Kwa sababu huwezi chukua Biblia uapishe mtu alafu unarudi kusema haumtambui. Alikuwa anampeleka baba Raila Amolo Odinga State House. Wakaanza kuzungumza maneno ya broad based. Anarudi mchana anasema hatambui, hajui. Kazi ya katibu mkuu ni kuwakilisha, kusemezana na watu kuhusu stand ya chama. Lakini yeye ameanza matusi na kiburi. Ni ndugu yangu na mheshimu, lakini asiponiheshimu, hiyo hiyo heshima pia atakosewa na mtu mwingine. Mbarikiwe sana. Wakirusha tunarusha. Oh. Yule alikuwa hapa. Haya, najifunza kazi. Haya, nimerudi kumleta mtu ambaye ni gwiji wa siasa, ambaye nilikuwa namtizama aking'ang'ana na magwiji wa siasa wengine mpaka nasema nitafika huko lini. Huyo ni gavana wangu wa Busia County, anaitwa Nyongesa Otuoma.
Haya, mimi sio gavana. Ngoja nitakuita. Haya, Garashi oye! Garashi oye! Garashi hamjambo? Tusalimiane kwa mkono, nione tusalimiane kwa mkono. Mimi kwa majina, mimi naitwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge na kiongozi huko bunge. Mimi sio gavana na bado sijatamani kukuwa gavana. Nimetamani kuwa rais tu. Rais, gavana sijatamani bado. Rais ndio natamani sana. Na naomba mniombee nipate. Wangapi wananiombea nione kwa mapenzi ya Mungu? Haya, jambo la kwanza, mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru watu wa Garashi na watu wa Magarini kwa ujumla kwa kuchagua Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Mimi ndio kiongozi wake huko bunge, na mimi najua na nilifurahi sana wakati mmerudisha yeye, kwa sababu kufundisha mtu mgeni vile bunge inafanya kazi sio kazi rahisi, lakini mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye anaelewa, ni rahisi sana afanye kazi katika bunge. Mimi nimesema asanteni sana, kwa sababu hapa kwanza ni pali pa ODM. Ya pili pia mmechagua mtu ambaye anaelewa nini kazi, si namna hiyo? Jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba chama chetu cha ODM, chama chetu cha, tuseme ODM, ODM. Mmechoka? Tuseme ODM, ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Jambo la pili, hapa ODM tunaongozwa na gavana wetu, Gavana Gideon Maitha. Tulikuwa naye pia bunge, ameniwacha bunge, yeye akakuwa gavana, hakuniambia tuende pamoja, mimi pia nijaribu gavana pale.
Sasa hii ndio mimi nafuata yeye nikuwe gavana tena. Sasa nafikiria ni waje rais ama niende gavana moja yao. Lakini huyu Mung'aro ni mtu ambaye amesimamia chama yetu kwa njia ya uhaki na uadilifu. Sisi tunasikiza yeye kabisa, na vile anatuambia ndio tunafuata, akiwa kiongozi yetu wa chama na akiwa gavana wa hapa Kilifi County. Na wangapi wanasema Mung'aro wanarudi two term? Nione kwa mkono. Wangapi wanasema hapa? Mimi naombea yeye kwa sababu nimetembea tangu juzi hapa Kilifi, sijaona kama ako na upinzani. Sijui watu wanampenda hivi, sijui kwa nini. Mung'aro, hiyo siri lazima utuambie bwana. Sisi pia tutumie. Kuna kitu eh? Kuna mpangilio. Sasa Mung'aro ndio mtu yetu hapa Kilifi ambaye tunamsikiza, ambaye ni kiongozi wetu. Jambo la tatu, chama chetu ni chama cha ODM. Na sio chama ya ukabila ama chama ya pali ndogo ndogo ama chama ya ubinafsi. Hii ni chama ya kitaifa, chama ya gavana ya hapa Kilifi ni ODM, gavana ya Mombasa, gavana ya Garissa, Wajir, Busia yuko hapa, Migori, Kisumu, Kakamega, Tana River, Kenya nzima, gavana ya hapa Kenya wengi yao ni chama cha ODM. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba hii chama ni chama cha kitaifa ambaye tumewachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo sasa chama chetu inastahili heshima. Chama inastahili nini? Tuheshimu chama, tusije tukachezea chama kwa njia ambayo haifai. Mimi nataka kuambia nyinyi, sisi kama chama tumeona upinzani na tumeona pia serikali. Kiongozi wetu aliyetuacha wakati nyingine alikuwa Prime Minister. Prime Minister inaitwa nini kwa Kiswahili? Waziri Mkuu. Prime Minister, waziri mkuu. Na sasa hivi alituacha katika serikali ambayo inaitwa broad based, serikali ya muungano. Kwa upinzani. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tumerefuka. Chama ya ODM haitawahi kuwa tena chama ambaye itakuwa katika nchi yetu kwa upinzani. Itakuwa chama tawala. Itakuwa chama ambaye itatengeneza serikali. Na vyama vinatengenezwa ili waingie kwa serikali wasaidie nani? Wananchi. Si namna hiyo? So kuna wengine, there are people in this country who want to take pride in being in the opposition. Wacha niseme Kiingereza, kuna wengine huko Nairobi hawajui Kiswahili. There are people who take pride in being in the opposition because of self-esteem. Anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35 mimi nilikuwa katika vuguvugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijui nini. Umefanya yote, wapi serikali? Wapi serikali?
Hiyo ni kweli maongo? Miaka nenda miaka rudi, wewe unataka tukue, unataka uweke watu yako kwa upinzani, kwa maandamano, kwa barabara. Wewe hiyo yote ulikuwa unafanya ili upate serikali. Si utuletee serikali basi, kama wewe ni bingwa. Kama wewe ni bingwa, Nyerere alisema kama wewe ni bingwa tuambie ya kesho. Kama wewe ni bingwa si utuletee serikali. Njia ya maandamano, njia ya maafa, njia ya kuharibu vitu yetu, njia ya kuangamiza watu yetu na kuhangaisha hawa hapa duniani, hatutakubali. Kama wewe unaona unataka kuwa upinzani, weka kando. Sisi tunataka tukae chini na chama cha UDA kwanza. Baada ya hiyo ndio tuongee na vyama vingine. Na tunataka kuongea juu ya UDA kuhusu mambo ya nchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya devolution. Tunataka kuongea hawa mambo ya haki ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya kuleta pesa kwa mfuko ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa juu ya kuleta ubora katika maisha ya wananchi. Baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Kuna values ambaye ODM inaamini. We must make devolution work. Wapate pesa zaidi ili pesa itoke huko juu ikuje mashinani. Hiyo ndio ODM watazungumza naye na chama ya President Ruto ambayo inaitwa UDA. Hatuendi pale kugawana viti peke yake. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi imewekwa kipaumbele. Lazima tukae kama vyama viwili tuulizane tutaboresha maisha ya wananchi wa Kenya namna gani. Ndio baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi. Kuna wengine wanasema ati hawezi kubali serikali hii ifike term ya pili ama ya term ya tatu. Mimi sijasema ikuwe one term, ikuwe two term, lakini nataka kueleza hawa wenzangu katika ODM, hata ukipiga hii serikali, watu wa ODM wako ndani ya serikali. Waziri wa fedha ni mtu ya ODM. Waziri wa madini ni mtu ya ODM. Waziri wa Cooperative Society ni mtu ya ODM. Waziri sijui ya gani nyingine ya matawi. Waziri ya kawi ni mtu ya ODM. Waziri ya sijui East African Community mama School ni mtu ya ODM. Sijui sasa utajipaka rangi gani useme ya kwamba oh, wale ni watu nyeusi na mimi ni mtu nyeupe. Tafadhali tuongee kama watu wazima. Tukae chini na UDA kama ODM, tuongee na hawa, tuulize hawa tutaboresha maisha ya wananchi namna gani, na tuunde serikali ya 2027 na tukiwa pamoja, ili kila mwananchi ya ODM apate haki yake, apate haki ya mashamba yake, apate maji safi, apate elimu bure. Hiyo ndio maisha ambayo tunataka kubadilisha, sio mambo ya kujipiga kifua na kusema lazima tukue kwa opposition. Opposition sio chakula ya mtu bana. Asanteni sana kwa hayo machache na mengi. Nataka sasa kualika gavana sasa ya Busia, anaitwa Mheshimiwa Paul Otuoma. Huyu ni gavana ya Busia, amekuja kutembelea nyinyi kama mwanachama wa OD.
Asante sana kiongozi wetu wa kule bungeni, ndugu yangu Gavana Mung'aro, rafiki yangu wa dhati wa siku nyingi sana Bwana Kombe, tumefanya naye kule bungeni. Natoa hongera kwako na watu wa hapa Magarini na haswa hapa Garashi kwa kuweza kumchagua ndugu yetu, na nimeona umeanza mzuri na kushughulikia elimu. Mwenyezi Mungu akuongoze, ufanyie watu kazi, kwa sababu mwito wa ODM inakuanga maisha bora kwa kila Mkenya. Kwa hivyo sisi tutataka maisha bora kwa watu wa hapa kupitia kwako. Ya pili, kwa sababu ya muda, vile umesikia mimi nimetoka kule Busia ambaye ni mpaka wa Kenya na Uganda, na nimetembea hapa pia kama mwanachungwa. Baba aliweza kututembeza nchi hii yote na hapa Kilifi pia, tukawa sisi wote kitu ambayo kinatuunganisha ni chungwa, chama chetu kikuu cha ODM. ODM! ODM! Sasa yangu kuongezea tu ni mawili. Najua katika ODM baba alituacha, lakini baba ya kutuacha chama kiliketi chini kikasema sasa kiongozi wetu ni Oburu Odinga, na wale ambao wanajaribu kuonesha madharau kwa Oburu Odinga, mimi naona hawa ni wakora, kwa sababu tofauti ya Oburu Odinga na baba ni watoto wale wanafuatana. So kama wewe ulikuwa na heshima na baba Raila Amolo Odinga, utamkoseaje heshima Oburu? Na ni chama imemwambia wewe shikilia hii chama utuongoze, ili tuweze kufika pahali baba alisema. Kuna wengine pale, ndugu zangu wawili, ambao saa ingine wanafanya mnaweza kufikiria kwamba kule sisi tunatoka ndio tunaleta fugufugu mingi kwa ODM, lakini sio ukweli. Sisi bado tuko ndani ya ODM. Ukiangalia shida yao, Junet, tunajua watu husema mjuae uchungu wa mwana ni mzazi. Hawa ndugu zetu ukiwachunguza vizuri, ulizako tu yeye MCA ya ODM pahali unatoka ni nani? Ulizako yeye MCA yako pahali unatoka ni nani? MP ni nani? Na hiyo ndiyo ingekuwa kibarua yetu kubwa kuimarisha chama. Badala ya hiyo wameshikana na wale ambao wanataka kufuruga ODM. Baada ya kuona kwamba baba ameenda, ndio wanataka chama cha ODM kisambaratike. Lakini sisi tumejitokeza, tutashikilia chama, tuwe na vyeo tusiwe na vyeo, tutashikilia chama ya ODM na kusapoti hao uongozi ambao wamepewa nadhifa kuweza kupeleka ODM mbele. Hakuna chama vile mmeambiwa ambayo inaundwa kutounda serikali na kusaidia wananchi yake, na kila chama ina mazungumzo. ODM imekuwa kwa mazungumzo kutoka ianzishwe, kutoka 2005 tumekuwa tu kwa mazungumzo, kila ujao tunafanya mazungumzo. So hauwezi kusema ati sasa ODM ikifanya mazungumzo iko shida. Hakuna shida. Hata hao wanapanga wenyewe, wanafanya mazungumzo na watu wengine. Hata kabla baba aende, wengine walikuwa wameshaanza kujiita ati sijui Kenya moja, sijui nini, wanafanya mazungumzo yao kule. Lakini wanataka wafifishe chama, ndio waache chama kabla chama haijajipanga vizuri. Kura ni mwaka ujao. Watu sasa wanaangalia vile tutajipanga, vile tutapata watu waingie kwa chama, vile tutapata wale watu ambao wananchi wanatambua. Wewe unataka tu sisi tuongee mambo ya kufurugana. Kila kitu ina wakati wake. Sasa wakati huu ni wakati wa kuunda chama, kuona vile tutaunda serikali. Na sisi ambao tunatembea kwa chama cha ODM tunataka nyumba yetu ibaki moja na iendelee kukua. Hatutaki kwenda kwa mazungumzo kama tuna makelele kwa chama yetu. So mimi nitawaomba hapa Kilifi, Pwani, naona mmejipanga vizuri. Na mimi pia nataka kuhakikisha kule mkoa wa Magharibi tutajipanga vizuri. You are going to see that. Hatutakubali kamwe ile nyumba vile tulikuwa tunatembea pamoja kutoka Pwani, Northeastern, Nyanza, Western, unapata ni ODM. Ukienda kwa mazungumzo uko na uzito ya kutosha. Hii mazungumzo ambayo tunasema saa hii. Lakini kuna watu wewe unasema unachangia ODM na unataka ODM iende kwa mazungumzo kama hatuna uzito, kama hatuna umoja, na sijui hiyo ni faida ya watu gani ambao unafanya hivyo. So mimi nataka kusema tu watu wa Magharibi, watu wa hapa Kilifi na watu wa Pwani, hongera kwa kushikana pamoja. Na sisi we are not going to be the weakest link. I can assure you. Sisi watu wa kutoka kule mkoa wa Magharibi na Kenya mzima, we are not going to be the weakest link in ODM. Tutasimama kuhesabiwa vile tulisema kwamba we will not be the people to let Baba down in his grave. So kwa hivyo, kwa sababu ya muda tungekuwa na mengi ya kuzungumza, mimi ni kutoa tu hongera Mung'aro, asante sana, tuendelee hivyo vile mmeshikana, na sisi pia wale wengine tutaendelea. Gladys Wanga shika, and my Secretary General Catherine Omanyo, we shika, I'm behind you there and I'm bringing more. Utaona wote watakuwa hapa, tutakuwa wapi? Tononoka. All of those people watakuja, tutakuwa na pale mkutano to show our solidarity na kuonesha kwamba chama bado iko imara na tuna support mazungumzo ya ODM na UDA ili tuweze kuona mbele inaenda namna gani, na pia tena tutazungumza na wengine huko mbele. Karibu sana Bwana Mung'aro, uweze kuendelea hapo. Asanteni watu wa Magharibi. ODM! ODM! Asanteni sana.
Ndaze alikwe Masihi Ariazomba, salamu alaikum. Kwanza niwashukuru sana viongozi ambao wako hapa wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Gavana wa Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga. Pia vile vile ndugu yangu Otuoma, gavana wa Busia. Katibu wa chama cha ODM, kaimu wa katibu wa Mheshimiwa Omayo, na gavana wa Mombasa ambaye naibu wa kinara wa chama Mheshimiwa ndugu yangu Abdul Samad, Mheshimiwa Kombe, mbunge wa Magarini, Mishi na wale viongozi wote ambao wako hapa. Wacheni pia nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza toka tuwe hapa baada ya uchaguzi. Mimi nilisema, niliahidi kwamba nitarudi Magarini fuze fuambehu na Mvera, kwa sababu tulipokuja hapa tuliomba watu wa Garashi wasimame na sisi na wakasimama na sisi. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Fondo na ile timu zote ambazo zilifanya kazi hii Garashi. Tulipoanza hii kampeni tuliambiwa Fondo si wenu, Fondo hivi, Fondo vile, lakini alisimama imara na wale wengine wote, na Magarini ndio Garashi ndio ilikuwa namba moja katika uchaguzi huu uliopita wa by election. Na ndio maana tukasema, niliposema hii safari ilikuwa ianze wiki mbili zilizopita, lakini mwenyekiti na wenzangu wakaniomba akasema, Mheshimiwa Gavana, mkutano wa kwanza tunataka tuwe hapo. Ndio leo mkutano wa kwanza hapa Garashi. Baada ya Garashi wiki ijayo, mimi na Kombe akiweza kama yuko bunge tutakuwa na yeye, ila akiwa bunge mimi nitazunguka hii Magarini yote kuambia watu wa Magarini asante kwa kunisikiza na kumchagua Kombe kama mbunge. Vile vile niseme kwamba kama alivyoongea kijana mmoja aliyesimama hapa, kwa muda huu Kilifi imetangazwa katika kaunti 24 za Kenya kama kaunti tatu ambazo zimeathirika sana kwa ukame katika Kenya. Imekuwa na ukame wa chakula, imekuwa na ukame wa maji na matatizo mengi ambayo yanatukumba kwa sasa, ambayo ni ya miale ya jua na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia vile vile hapa Dagamra tuna ule mradi ulikuwa umeanza wa irrigation ambao tutaukamilisha masiku machache yajayo, lakini hiyo bado haijatosha. Tuko na changamoto, tunaomba wananchi tushirikiane. Najua kuna sehemu zinapata maji hapa Garashi, najua kuna sehemu zinapata, kuna sehemu hazipati, lakini Magarini kwa jumla na Kilifi nzima kwa jumla ina shida sana sahihi ya maji. Kwa hivyo tutahakikisha sisi na kusaidiana na serikali ya kitaifa kwamba hakuna kwanza mwananchi atakufa njaa. Ya pili, tumeanza mikakati mpya kuanzia jana kama kaunti. Tuko na buza nne za maji, lakini kuyapata pia maji yamekuwa shida kwa sababu Baricho uko na shida, na tutapale tutakapopata tutayasambaza. Tumekodisha jana lori zingine 10 kwa kama kaunti kuhakikisha kila mwananchi wa Kilifi kila siku anafikiwa na maji, ili tusipoteze pia watu na kiu ya maji. Kwa hivyo mtatuvumilia, najua kuna shida. Kila mkipata maji, kama una mitungi ya jaze, kwa sababu tuko na shida sana hapa Baricho. Najua wengi wenu mnaishi karibu na Baricho, wala wanatoka Baricho hapa. Vile vile tuseme kwamba tukiwa jamii ya Kilifi County, tukiwa viongozi wa Kilifi County, nikiwa gavana wenu, tulikubaliana tulipokuja hapa, tulifanya kampeni ya Kombe kwa serikali ya mseto, kwa serikali ya muungano, na saa hii bado hatujatoka kwa ile serikali. Pale ndio baba alituacha kwa serikali ya muungano, na tunasema tuboreshe zaidi ule muungano, kwa sababu kakuna mtwarie anaunda chama ile akale upinzani, kila unda ye chama na mala unde serikali jere nujero, ukiunda chama mala unde noni serikali. Na ODM tumekuwa kwa upinzani sijui miaka mingapi, zaidi ya miaka 20 sasa tumekuwa upinzani, na tunasema si kwamba tunamezwa, tutakaa kwa meza na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Tuseme hii serikali itagawanywa namna hii, ili na sisi tuwe na usemi na tuweze kuleta maendeleo kwa watu wetu mashinani. Na umesikia tayari Mheshimiwa Kombe ametaja ile barabara ya kutoka Sosoni mpaka Baricho. Wiki chache zijazo tutaanzisha ile ya pale Mjanaheri mpaka Mambrui mpaka Ngomeni. Vile vile nilipokuwa hapa niliahidi barabara ya Garashi, na najua kandarasi ilichelewa, lakini kabla nije hapa nimeongea na Waziri Philip Charo, amesema ako karibu kumaliza kandarasi. Kwa hivyo nikirudi tena hapa wiki mbili tatu zijazo nitakuja nianzishe barabara rasmi ile ya pale Haroma Tanoni kuza Garashi ya lami. Na nilipokuwa hapa niliandika kwa kitabu changu masuala mengi ambayo tuliambiwa na wananchi wa Garashi, ambao tuyatatua moja mpaka lingine. Sijayasahau yote yale mlioniambia, niliandika na niko nayo. Na hata mheshimiwa anasema, nakumbuka pia kuna msichana mmoja alimwahidi hapa kazi ya fire. Ako wapi yule msichana? Yule msichana yule wa fire. Si yako hapa? Kuna mmoja pia tulimwahidi, hayuko leo, lakini atapewa barua yake pia. Kwa hivyo yale mlioyasema yote wakati wetu tunakumbuka, na huu muda uliobaki tutashirikiana na MCA na Mheshimiwa Kombe tutatue yale ambayo mlituuliza wakati ule. Lengine, najua watoto wamefanya mitihani, kuna watoto bado wako nyumbani. Nashukuru Mheshimiwa Kombe kwamba leo umeweza kupeana kundi la cheki kadhaa kadhaa. Sisi kama kaunti hapa Magarini, wale watoto waliopata gredi za kwenda shule za kitaifa tayari tumelipia 180 katika shule za kitaifa na watasomeshwa mpaka kidato kile cha mwisho. Lakini vile vile kuna wachache nimeambiwa na mheshimiwa hapa Garashi wamebaki, walipata pointi 60 lakini hawakuweza kusaidiwa na kaunti. Pia hao tunaangalia tuone ni vipi kaunti itaingilia kati ili pia walipiwe wawe sawa na wale wengine ambao wamepata shule za kitaifa. Kwa hivyo mimi niko hapa leo, watu wa Garashi, sitaki kuwachosha na hotuba ndefu fuzirefu ambaye unamvera kwa kura za kwenu za kumpigira Mheshimiwa Garama Kombe wakati fure kudza hakudza ya kura. Tutakubaliana, mnakubali asante ya kwehu? Mnakubali asante ya kwehu? Chanione kwa mikono kale mnakubali asante. Fuzamba ukiza ukitsinza ng'ombe funda tsinda haha. Pala fuzena wari munji sana tukimarigiza tu mndapewa nyosi mugena wari mzindi. Fuzena muhunga munji sana na maharagwe ya. Mndapewa baadaye. Nikarakara. Ala nauza mara niauze atwa Garashi. Kwa sababu tunasikizana, tusikizane, tusikizane tumalize. Mara niauze atwa Garashi kwa sababu nyinyi tunawaongoza, haitu si visho. Nyinyi ndio mlituchagua, haitu social. Fuzirefu muze. Fuendelee kuzungumuza, haitu kamwenzi mazungumuzo atwa Garashi. Tuendelee kuzungumza ama tusiendelee? Tutetee tupate na sisi nafasi kama Magarini na Kenya na Pwani ama tusifanye? Kwa hivyo mimi nauliza, nione kwa mikono asema tuendelee na mazungumzo ili tuunde serikali ijayo. Nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Asanteni. Vile vile niwaulize, kura ijayo 2027 mna mng'aro ama mna mpango wa kando? Wacha nione wala wanasema mng'aro, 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 mng'aro. Na tukimaliza mazungumzo tutakuja tuambie kwamba sisi tulipewa ruhusa na watu wa Garashi tufanye mazungumzo, ndio rais ajue tuna idhini ya watu wetu. Nikitoka hapa leo nitaenda Kaloleni, nikitoka Kaloleni tutakuwa mtu hapa na hii timu, halafu tarudi sote Kilifi nzima tumalize, ili mtupe jukumu la mazungumzo. Zemachero mkambo wazungumza na wala wangwani hani ngarakara. Tumekuja tuwaulize limsa machero fuza hani kwenda sumurira, ili tukiongea tujue tunaongea sauti yenu. Kwa hivyo tutaongea, tutahakikisha tunatetea masuala ya watu wa pwani na hatutawabwaga. Hapa tulikuwa na taabu ya ADC. ADC tumetatua na Mheshimiwa Rais, tumesema wabaki na mipaka yao na kule kwengine kote kugawanyiwe wananchi wa Magarini. Tumekubaliana. Pale Kisiki kulikuwa na matatizo pia, tumesema yatatuliwe, shamba irudi kwa watu wa Magarini. Kuna watu fulani walichukua shamba hapa Matolani, tumesema irudishwe ipewe wananchi wa Magarini. Kwa hivyo jameni, tunafurahi kwamba tumekuja Magarini leo kusema asante, hata kama ni muda mchache. Tunawashukuru sana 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 kutoka kwa mioyo yetu kwa kusimama na sisi kumchagua Kombe. Na Mheshimiwa Kombe, huu muda ulionao Tafadhali usibwage watu wa Magarini, usibwage watu wa Garashi. Tunakuombea Mungu akupe nguvu, uendelee vile umeanza leo hapa, uzunguke hii eneo lote la ubunge, usaidie watoto waende shule, na mimi pia nitakusaidia. Hii Magarini tuko na watoto 482 wanasomeshwa na kaunti ya Kilifi katika shule za kitaifa. Tayari 302 katika hao wako kidato cha tatu. Mwaka ujao watakuwa kidato cha nne. Mungu akipenda, ile miaka ijayo baada nikirudi kama gavana, watoto wale 382 nitahakikisha wote wamelipiwa na kaunti chuo kikuu. Tuwe na madaktari, tuwe na mainjinia, tuwe na kila mtu hii Kilifi County. Haiwezekani tukija Magarini wachache ndio wamesoma, wengine wanaachwa. Sisi wenye mamlaka lazima tuwasaidie watoto. Miaka ijayo, mumeona tumetangaza kazi hapa Kilifi mara nyingi. Juzi nilitangaza kazi za mainjinia, najua tuko na mainjinia wengi, lakini bado nikiona watu fulani senzi kuna Kiswahili za makamba za nena makizangine akawango manandika mapewe kalafu na wenye. Ndio maana nataka watoto watasimamiwa na kaunti. Wale nilioanzisha form 1 nitawapeleka mpaka chuo kikuu Mungu akipenda. Na nimetengeza sheria tamungaro akaukarero virero kisha mandaendeshwa wafishe chuo kikuu kwa sababu naika sheria taiga vanande kudza baada ya mimi kisha ndatoa sheria hiyo aho mashome ngarakara. Kwa hivyo kwa hayo mengi nichukue nafasi hii jameni, kwa unyenyekevu sana nimuite ndugu yangu mwenyekiti dadangu, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa, na tumekubaliana sio tuko Chungwa fuchungwa, tuna mpango wa kando. Wangapi wanasema tuko chungwa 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 chungwa? Na hii chungwa, watu wengi kwa hii chungwa ni watu wa pwani. Kwa hivyo watu wasituambie ati sisi mtu atatuelekeza kule tutaenda. Sisi ni shareholder wa chungwa katika hii pwani, eh? Na yatakayozungumzwa yoyote kuhusu muungano wa serikali ijayo, lazima pwani itakuwa kwa hiyo meza upande wa ODM ikizungumza na serikali ile ambayo iko kabla tuende kwa uchaguzi, ili ile yote ya pwani tuyaweke parwanja mezani ili tujue yatatatuliwa vipi tukiunda serikali ijayo. Mheshimiwa Gladys Wanga, mwenyekiti wangu na gavana wa Homa Bay, karibu ongee na watu wa Garashi. Nafurahi umekuja tena. Wajua ungeomba kura na upotee, ndio nikakwambia tuanze na Garashi leo. Asante. Hawa ndio waliongoza Garashi. Asanteni sana na mberasho Mungu wa muhase.
Asante sana Gavana Mung'aro. Watu wa Garashi muko? Mko salama? Mmepokea wageni? Msindadze alikwe Jesu alikwe Masihi ache ache oye aluma huo. Tunaona sijasahau hii maneno yote, na mimi nimefurahi sana kurudi hapa Garashi. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia gavana ya kaunti ya Homa Bay, na tumeleta salamu ya party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumezipokea? Wacha nione wale ambao wamepokea salamu za party leader. Niko na maswali machache, nataka watu watano tu hapa wajibu maswali. Naona mmekaa sana, mi sina mengi, niko na asante na maswali. Kama uko na jibu ya swali, kuja tu hapa. Niko na pesa pia ya kupea kidogo, ukijibu sawa sawa. Maswali si ngumu, ni rahisi. Kuja mam. Asante mzee. Ehe, watatu ndio huyo, wanne ndio huyo, watano ndio huyo. Nianze maswali haya sasa. Swali la kwanza, huyu Gavana Gideon Mung'aro ako na majina 4. Sijui nani anazijua hiyo majina yote. Haya mzee.
La kwanza Gideon, la pili Maita, la tatu Mung'aro.
Ameshindwa. Ape mwingine.
Nimeshinda.
Majina manne ya gavana wenu. Si mmesema yeye ni two term? Mmesema yeye ni two term? Wacha nione wale wanasema gavana Mung'aro ni two term.
Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono wale wanamrudisha. Bas. Haya. Hapana, majina tu. Ah, we umeshindwa. Mama, ine, majina manne. Ah, manne, majina ni manne. Nani anajua? Haya, kuja wewe. Njoo, nyinyi mbaki tu hapo, baki tu hapo, wacha abaki hapo. Abaki tu hapo. Hapana, wacha yule mama anakuja yule. Baki tu hapo. Haya, we jibu hiyo.
Gideon Maitha Mung'aro Masha.
Haya, sawa, Masha pia. Hiyo ni sawa. Haya, lakini kuna jina ingine bado natafuta. Njoo mzee.
Gideon Mung'aro Maitha Simba.
Hapana, Simba ni mzuri lakini si jina. Simba ni ya siasa. Ehe, njoo. Sema, sema.
Gideon Siria Maitha Mung'aro.
Haya.
Gideon Maitha Baya Mung'aro.
Bas, makofi kwake, yeye amepata mpaka na hiyo Masha yote 2,000 kwake. Wacha niulize maswali mawili ya mwisho. Kuna jamaa amezungumza hapa, anaitwa Junet Mohamed. Constituency ile ana represent ni gani? Constituency yake. Haya, mzee. Anaitwa Junet Mohamed, amezungumza hapa. Constituency yake ni gani?
Ni Mohamed.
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 Constituency. Eneo bunge. Anayesimamia.
Eneo bunge ni la sehemu za huku. Madam. Sehemu za huko.
Wacha nimpe huyu. Nimpe huyu.
Sunya East.
Ah, mpe makofi. Amesema Suna East. Hiyo ndio eneo bunge ya Junet Mohamed. Na Abdulswamad amesema anakuongezea 5,000, mimi nimekupa 2,000. Nenda pale uchukue. Swali lingine, mama. Mama. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesimamia kiti cha ubunge. Kabla akuwe prime minister, alikuwa na kiti cha ubunge. Ilikuwa kiti gani? Constituency, eneo bunge la baba ilikuwa gani? Ya baba Raila Amolo Odinga, eneo bunge lake. Haya, njoo.
Baba Raila Amolo Odinga kabla ya kuwa prime minister alikuwa mbunge wa Kibera constituency.
Ah, umenoa. Umenoa, umenoa. Nani anajua? Haya, wewe kuja. Huyu hapa. Ndio huyu.
Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mbunge wa Lang'ata constituency.
Bas, amepata makofi kwake na 2,000. Swali la mwisho. Gideon Maitha Mung'aro amezungumza hapa. Akasema kwa wiki 2-3 zijazo kuna kandarasi anatoa kwa barabara ya kuwekwa lami. Hiyo ni barabara gani? Mama wewe sema sasa. Inaitwa aje? Mpe microphone. Ile barabara ambayo itajengwa kwa lami.
Nani hapa hii ya Malindi kona ya
Mpatie huyu. Pole. Haya, endelea.
Hii ya Mbungale.
Inaitwa aje hiyo barabara?
Tagacha Mbungale.
Ha?
Mbungale.
Inaanza wapi na inafika wapi? Ameita kwa jina.
Tagacha Mbungale. Tagacha Mbungale.
Ha?
Tagacha Mbungale.
Haya.
Sema kwa sauti kubwa.
Dagacha Bungale.
Aha. Amepata? Amekosa. Haya, wewe sema. Wewe sema.
Inatoka Sosoni mpaka Baricho.
Sosoni mpaka Baricho. Amepata. Hiyo inaenda kupigwa lami. Bas, 2,000 kwake. Hiyo mambo imeisha. Amekosa. Garashi oye! ODM! Tuko tayari ODM. Asante. Mimi niko na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni kuwaambia nyinyi watu wa Garashi asante sana kwa kusimama na Harrison Garama Kombe. Sisi tulikuwa hapa tukawaomba mumpigie kura Harrison Garama Kombe. Nyinyi mlituahidi ya kwamba mtafanya, na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni ni nini? Nyinyi mlilipa deni. Na sisi tulisema nyinyi tukipigia Harrison Garama Kombe, sisi tutarudi hapa hapa tuseme asante. Tumerudi hatujarudi? Mumetukaribisha. Mimi nataka kusema asante sana kwa Gavana Mung'aro, na niseme asante sana kwa MCA wetu Fondo, na niseme asante sana kwa Kombe. Kombe, wewe haujatuangusha, kwa sababu mara yako ya kwanza kuja hapa hujakuja mkono mitupu. Umekuja na pochopocho pale nyuma na umekuja pia na pesa ya basari. Ni poa si poa? Ni sawa si sawa? Bas, jambo la pili ambayo nataka kusema ya kwamba sisi kama chama cha ODM tukiwa chini ya baba yetu Raila Amolo Odinga tumetembea safari mrefu miaka 20, na hii safari yote tumekuwa katika opposition. Ingawa tumekuwa tukishinda uchaguzi, nyinyi mmekuwa mkipigia baba kura, lakini mwishowe hatujakaa kwa kiti ya serikali. Mara hii 2027 tumeamua ya kwamba kama chama haturudi tena mambo ya opposition na wafuasi wetu. ODM ikifika 2027 itaunda serikali ama itakuwa part of ya coalition ambayo itaunda serikali. Ndio watu wa Garashi, watu wa Magarini, watu wa Kilifi wawe ndani ya serikali na hii mambo yote yao ishughulikiwe. Na sisi tumempea nafasi kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga, tukamwambia aanze mazungumzo na vyama ambao viko na fikira sawa na sisi, akianza na UDA ya President William Samoei Ruto, na tukizungumza na wale wengine pia, na ikishindikana tuende sisi wenyewe. Tuko na nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni tuzungumze na UDA. Tukishindwa tuzungumze na wale wengine. Tukishindwa zaidi tuende peke yetu. Sisi tumekuja kuwaomba fursa kwamba vile tumeambia kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga aanze mazungumzo na UDA President William Ruto ambaye tuko naye katika broad-based government, aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Oburu aendelee ama asiendelee? Tukiwa na hiyo nafasi, tunataka kusema ya kwamba mambo ambayo yanahusu watu wa Garashi na watu wa Magarini na watu wa Kilifi lazima yawe ndani ya ile mazungumzo. Kwanza watu wa pwani lazima wawe kwa meza, kwa sababu kama uko kwa meza uko kwa menu. Si hatutaki watu wa pwani wawe kwa menu, tunataka wawe kwa meza kwa mazungumzo. Na tuko na Governor Gideon Maitha Mung'aro, tuko na Abdulswamad Sharif Nasir, tuko na waziri wetu Hassan Ali Joho. Wakae kwa meza ama wasikae? Ya pili, mambo ambayo yanasumbua watu wa pwani lazima yawekwe pale kwa meza. Mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo ya maji, mambo ya mabarabara, mambo ya ukame, hiyo mambo yote iwekwe katika meza izungumziwe. Mnakubali hamkubali? Na sisi kile ambayo tumesema tutazungumza na kila mtu, lakini hatutazungumza na wale ambao wanaeneza ukabila, wanaeneza ubaguzi, wanaeneza chuki na wanaeneza kugawanywa kwa Wakenya. Garashi muko? Wale ambao wanasema tumrudishe Mung'aro tena atufanyie kazi pale ndani, Na wale ambao wanasema huyu Harrison Garama Kombe tuendelee kumshikilia, nione nyinyi kwa mkono tena. Asante sana, Mungu awabariki. Nimwalike our deputy party leader Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Asante. Na governor akimaliza, mimi nitawaomba sisi wote tutoke hapa nje ya tent tuje hapa mbele, kwa sababu kuna saluti ya mwisho lazima tufanye, ndio ijulikane ya kwamba Garashi pia wako hapa kwa map na wanaenda na ODM mbele. Asante, karibu sana governor.
Haya, wanagarashi, hamjambo? Mambo? Mwakumbuka nilikuja hapa na nikaomba kura za chama cha ODM na nikawaambia wanagarashi, nyumba ya karibu iko wapi? Hamkunieka nyumba hapa karibu, lakini safari hii itabidi niwaombe tena. Hapa Garashi sinaweza kupata nyumba na mimi angalau nije nipumzike, ama sikaribishwi? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana wa Garashi, mnakumbuka kura zilizopita tulikubaliana na tukasema, aya, wacha ndege itue ndo tuelewane, sio? Nilikuja hapa na tukaomba kura. Hata huyu ambaye kwamba alikuwa ni wa UDA MCA wenu hapa akakubali kuweza kumpatia support yake huyu ambaye kwamba alikuwa ni wetu Kombe. Wakati zile kura zilipigwa, kama kuna watu ambao wanajua faida ya kuwa na hii broad based ni watu wa hapa hapa Magarini. Wakati tulipokuwa tunakaa hapa chini, tulikaa na tukapiga hesabu Kenya nzima, maeneo 6. Watu wa UDA wakaamua zao ni hizi, sisi kama watu wa ODM na sisi tukaamua zetu ni zipi. Matokeo yake ya kuwa tuliweza kushinda maeneo yote. Sasa mimi nimekuja hapa, pale nilikuja kuomba kura. Sasa nimekuja hapa kuwaomba watu wa Garashi, munakubaliana ya kuwa tuendelee na mazungumzo na chama cha UDA ili tuwe ndani ya serikali ama tuunde serikali mwaka 2027. Wale wanakubaliana na mimi tafadhalini tunyoshe mikono namna hii. Pili, mnakubaliana ya kuwa tutazungumza na yoyote, lakini watu ambao kwamba walikuwa ni wakabila, hiyo hatuwezi kubaliana na wao, si ndio? Mimi nataka kuwapatia mfano. Waswahili wanasema asiyeweza kushukuru binadamu hata Mungu hamshukuru. Mimi nimesikia watu wengi wakizungumza hapo wakisema kuna matatizo hii, hii serikali matatizo hii, matatizo hii. Sasa mimi nauliza, suluhisho ya kuweza kutatua matatizo ni kukaa nje na kutusi ama kuwa ndani ya serikali na kurekebisha? Tukiwa tunazungumza na tuna support mambo ya stadium, oh, hata Moi alifanya stadium, kwa hivyo hii haifai. Tukiwa tuna support hii program ya Nyota iendelee, vijana wetu waweze kujipata fedha, waweze kufanya ajira zao, oh, hiyo pesa ni ya World Bank. Hiyo pesa, sasa mimi nauliza, ulienda wewe kule World Bank kuchukua hiyo pesa ama ilikuwa ni serikali imeenda kuchukua hiyo pesa? Ukianza kutia doa katika mipangilio yote, wewe la kwanza la pili ni kuweka doa, wewe la kwanza la pili ni kuweka kasoro. Jameni, sisi huku pwani tumeamua mwaka 2027 chini ya bendera ya chama chetu cha ODM, mambo ni mawili. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi watu wa Garashi?
Tumesema mambo ni mawili. Aidha tutakuwa ndani ya serikali ama tutaunda serikali. Hii mambo ya kila siku kukaa na kazi yetu sisi kupigwa matiagas, sijui Mung'aro akae nje, Abdulswamad akae nje, sijui nani akae nje, hiyo itaisha. Na tumekubaliana kwa kauli moja, hiyo na tumeona formula, tumeona mfano katika hizi kura zilizopita. Walikuwa wanakuja na pesa zao na mambo yao, na sisi tunawatakia kila laheri. Unajua kuna wengine walikuwa wanadhania ya kuwa tunaweza kuharibikiwa na chama kikiwa ndani, lakini mmoja, wawili, watatu hawawezi kuharibu kile ambacho kwamba ni cha mamilioni ya watu. Tunakubaliana mpaka hapo, na tunawaambia sisi siku ya Jumapili tutakuwa pale Mombasa, na hata hapa Mung'aro ameniambia kuna watu kadhaa anakuja nao pale Mombasa kuweza kuweka rasmi mji utetemeke ya kuwa pwani ni OD, na pwani tumekubaliana maendeleo na mazungumzo yaendelee. Si ni sawa sawa namna hiyo? Sasa sisi tukitoka hapa tunaenda kwa Paul Katana, lakini mimi naona kabla sijamaliza, tukicheza ngoma kidogo pamoja na watu wa Garashi si mbaya, sio? Tukicheza ngoma si mbaya, sio? DJ tuwekee ile ngoma ambayo kwamba hata hawa waungwana walioko hapa viti vitatikishika tikishika kidogo. Oe DJ, tuwekee ngoma moja ya Kigiriama bwana. Na unajua mimi ningeongea Kigiriama, tatizo huyu Junet Mohamed hajui lugha, ataona tunamsengenya. Weka nyingine ya huko DJ, wacha mchanganyiko. Na ukifanya machezo nitashika mwenyewe mikrofoni niimbe Kigiriama hapa hapa. Niimbe nisiimbe? Niimbe nisiimbe? Bahati yenu MCA ameniambia hapana hapana, ngoja niimbe mimi mwenyewe. MCA njoo utuimbie moja ile ya kanisa ile uliimba pale. Haya. Mheshimiwa, kuna ile uliimba ile ya kanisa, watoe watu nje wa nini wa
Haya haya, mbolani kwala mbolani kuno kwalamu. 1 2 1 2.
Ndio alikuwa ni atangaza watu watoke, mnaenda kuangalia chakula kabisa.
Haya haya, mbolani kwalamu.
Mambo no.
ayake ya baba. Mataka ya baba. Mataka ya baba. Ah, wenyewe wataka ya baba.
Haya haya, msongalani kuno kunyoka kashewari. Mbole wa baba. Mbola kuno weudze. Mbole wa baba. Mbola kuno weudze. Haya, mbola DJ lete wimbo. Asongerani kuno.
Watu wainuke pale wale chakula.
Halafu mkarisa kumbola mzangwa mwende hari hapo akashirwe chakuria. We DJ.
Mambo ya pesa.
Sawa.
Yuko wapi dio? Dio. Ita dio. Ita dio hapo ama chief dio ama.
Kuna watu wa Mung'aro hizo nyimbo hawana kwa simu.
Lakini ukienda kare hivi vijao hivi
Haya, mbolani mama hemani mudze, mbolani mudze, mbolani mudze. Hola.
Mimi. Baba mbola.
Lala.
Baba.
Lala.
Mbola kuna mbola.
Nviza.
Mbola kuna umusi. Mwambire mi. Namala nimbe Kigiriama mino we. Kwambie mimi nataka kuombe Kigiriama. Namala nigaluswe.
Haya, asante. Haya, huyu mama amekuja na request yake huyu. Garashi hoye. Azamba huimbo akigiriama hambolani kwa mahemani. Na mala hugaluzwe. Ndo malao. Na malani galuzwe bwana we.
Na malani galuzwe Jesu he. Haya, mbolani mbolani pala mheshimiwa namba mbole konze. Ili watu wakapewe chakula, twende mbele. Ambolani mama hemani ashika mama.
Namalani galuzwe mimi we. Namalani galuzwe mimi we. Haya kala kundani galuzwe mimi we. Kala kundani galuzwe Bwana we kuna faida yani haya we namalani galuzwe mimi we. Haya namalani galuzwe Bwana we. Kala kundani galuzwe Bwana we kuna faida yani we. Kala kundani galuzwe Bwana we kuna faida. Haya we namalani galuzwe Bwana we. Haya namalani galuzwe mimi we. Haya kala kundani galuzwe.
Sitingishwi. Nimesikia nimeambiwa sijasoma. Wamama mliokaa hapa niwaulize swali. Si ni nyinyi mnatuzaa? Si mmetuzaa? Haya, tena mumetulinda, si ndio? Mkatupatia heshima. Mimi nataka kuuliza swali moja. Nilivyosimama hapa mimi niliachwa ama nilifiwa na baba yangu nikiwa miaka 14. Nikang'ang'ana nikasoma mpaka nikafika university. Hiyo mwendo ya kujisomesha sio rahisi. Lakini Sifuna anatuma Profesa Kibwana kutusi mimi kwamba sijasoma. Kwa hivyo nyinyi kina mama, nyinyi wapiga kura, huwa mnatafuta maprofesa ndio muwapigie kura. Kwa hivyo wenye wajasomesha hapa, nyinyi wengi mliosomesha, lakini labda mtoto hakufika kiwango akaitwa profesa. Hayo maneno ya kunitusi mimi sijasoma ni sawa, si sawa? Sio sawa, lakini tunamsamea. Kidogo amemtuma rafiki yake mwingine kuniita chokora. Mimi mkiniangalia hivi nakaa chokora? Na hata nikikaa chokora nimepata nyumbani, na nyumbani ni boma linaitwa ODM. Na sitauza chama. Mchana Sifuna anamwapisha Oburu Oginga kama party leader. Tena anakimbia katika runinga kuleta confusion kwamba hamtambui kamwe. Hiyo ni vyema kweli? Ni ungwana? Kwa sababu huwezi chukua Biblia uapishe mtu alafu unarudi kusema haumtambui. Alikuwa anampeleka Baba Raila Amolo Odinga State House. Wakaanza kuzungumza maneno ya broad based. Anarudi mchana anasema hatambui, hajui. Kazi ya katibu mkuu ni kuwakilisha, kusemezana na watu kuhusu stand ya chama. Lakini yeye ameanza matusi na kiburi. Ni ndugu yangu na mheshimu, lakini asiponiheshimu, hiyo hiyo heshima pia atakosewa na mtu mwingine. Mbarikiwe sana.
Wakirusha tunarusha. Oh. Yule alikuwa hapa. Haya, najifunza kazi. Haya, nimerudi kumleta mtu ambaye ni gwiji wa siasa, ambaye nilikuwa namtizama aking'ang'ana na magwiji wa siasa wengine mpaka nasema nitafika huko lini. Huyo ni gavana wangu wa Busia County, anaitwa Nyongesa Otuoma.
Haya, mimi sio gavana. Ngoja nitakuita. Haya, Garashi oye! Garashi oye! Garashi ya mjambo. Tusalimiane kwa mkono, nione tusalimiane kwa mkono. Mimi kwa majina, mimi naitwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge na kiongozi huko bunge. Mimi sio gavana na bado sijatamani kukuwa gavana. Nimetamani kuwa rais tu. Rais, gavana sijatamani bado. Rais ndio natamani sana. Na naomba mniombee nipate. Wangapi wananiombea nione kwa mapenzi ya Mungu? Haya, jambo la kwanza, mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru watu wa Garashi na watu wa Magarini kwa ujumla kwa kuchagua Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Mimi ndio kiongozi wake huko bunge, na mimi najua na nilifurahi sana wakati mmerudisha yeye, kwa sababu kufundisha mtu mgeni vile bunge inafanya kazi sio kazi rahisi, lakini mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye anaelewa, ni rahisi sana afanye kazi katika bunge. Mimi nimesema asanteni sana, kwa sababu hapa kwanza ni pali pa ODM. Ya pili pia mmechagua mtu ambaye anaelewa nini kazi, si namna hiyo? Jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba chama chetu cha ODM, chama chetu cha tuseme ODM, ODM, mmechoka? Tuseme ODM, ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Jambo la pili, hapa ODM tunaongozwa na gavana wetu, Gavana Gideon Maitha. Tulikuwa naye pia bunge, ameniwacha bunge, yeye akakuwa gavana, hakuniambia tuende pamoja, mimi pia nijaribu gavana pale. Sasa hii ndio mimi nafuata yeye nikuwe gavana tena. Sasa nafikiria ni waje rais ama niende gavana moja yao. Lakini huyu Mung'aro ni mtu ambaye amesimamia chama yetu kwa njia ya uhaki na uadilifu. Sisi tunasikiza yeye kabisa, na vile anatuambia ndio tunafuata, akiwa kiongozi yetu wa chama na akiwa gavana wa hapa Kilifi County. Na wangapi wanasema Mung'aro wanarudi two term? Nione kwa mkono. Wangapi wanasema hapa? Mimi naombea yeye kwa sababu nimetembea tangu juzi hapa Kilifi, sijaona kama ako na upinzani. Sijui watu wanampenda hivi, sijui kwa nini. Mung'aro, hiyo siri lazima utuambie bwana. Sisi pia tutumie. Kuna kitu eh? Kuna mpangilio. Sasa Mung'aro ndio mtu yetu hapa Kilifi ambaye tunamsikiza, ambaye ni kiongozi wetu. Jambo la tatu, chama chetu ni chama cha ODM na sio chama ya ukabila ama chama ya pali Ndogo ndogo ama chama ya ubinafsi. Hii ni chama ya kitaifa, chama ya gavana ya hapa Kilifi ni ODM, gavana ya Mombasa, gavana ya Garissa, Wajir, Busia yuko hapa, Migori, Kisumu, Kakamega, Tana River, Kenya nzima, gavana ya hapa Kenya wengi yao ni chama cha ODM. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba hii chama ni chama cha kitaifa ambaye tumewachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo sasa chama chetu inastahili heshima. Chama inastahili nini? Tusituheshimu chama, tusije tukachezea chama kwa njia ambayo haifai. Mimi nataka kuambia nyinyi, sisi kama chama tumeona upinzani na tumeona pia serikali. Kiongozi wetu aliyetuacha wakati nyingine alikuwa prime minister. Prime minister inaitwa nini kwa Kiswahili? Waziri mkuu. Prime minister, waziri mkuu. Na sasa hivi alituacha katika serikali ambayo inaitwa broad based, serikali ya muungano. Kwa upinzani. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tumerefuka. Chama ya ODM haitawahi kuwa tena chama ambaye itakuwa katika nchi yetu kwa upinzani. Itakuwa chama tawala, itakuwa chama ambaye itatengeneza serikali, na vyama vinatengenezwa ili waingie kwa serikali wasaidie nani? Wananchi. Si namna hiyo? So kuna wengine, there are people in this country who want to take pride in being in the opposition. Wacha niseme Kiingereza, kuna wengine huko Nairobi hawajui Kiswahili. There are people who take pride in being in the opposition because of self-esteem. Anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35 mimi nilikuwa katika fugufugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijui nini. Umefanya yote, wapi serikali? Wapi serikali? Hiyo ni kweli maongo? Miaka nenda miaka rudi, wewe unataka tukue, unataka uweke watu yako kwa upinzani, kwa maandamano, kwa barabara. Wewe hiyo yote ulikuwa unafanya ili upate serikali. Si utuletee serikali basi, kama wewe ni bingwa. Kama wewe ni bingwa, Nyerere alisema kama wewe ni bingwa tuambie ya kesho. Kama wewe ni bingwa si utuletee serikali. Njia ya maandamano, njia ya maafa, njia ya kuharibu vitu yetu, njia ya kuangamiza watu yetu na kuhangaisha hawa hapa duniani, hatutakubali. Kama wewe unaona unataka kuwa upinzani, weka kando. Sisi tunataka tukae chini na chama cha UDA kwanza. Baada ya hiyo ndio tuongee na vyama vingine. Na tunataka kuongea juu ya UDA kuhusu mambo ya nchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya devolution. Tunataka kuongea hawa mambo ya haki ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya kuleta pesa kwa mfuko ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa juu ya kuleta ubora katika maisha ya wananchi. Baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Kuna values ambaye ODM inaamini. We must make devolution work. Wapate pesa zaidi ili pesa itoke huko juu ikuje mashinani. Hiyo ndio ODM watazungumza naye na chama ya President Ruto ambayo inaitwa UDA. Hatuendi pale kugawana viti peke yake. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi imewekwa kipaumbele. Lazima tukae kama vyama viwili tuulizane tutaboresha maisha ya wananchi wa Kenya namna gani. Ndio baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi. Kuna wengine wanasema ati hawezi kubali serikali hii ifike term ya pili ama ya term ya tatu. Mimi sijasema ikuwe one term, ikuwe two term, lakini nataka kueleza hawa wenzangu katika ODM, hata ukipiga hii serikali, watu wa ODM wako ndani ya serikali.
Waziri wa fedha ni mtu ya ODM. Waziri wa madini ni mtu ya ODM. Waziri wa Cooperative Society ni mtu ya ODM. Waziri sijui ya gani ingine ya matawi. Waziri ya kawi ni mtu ya ODM. Waziri ya sijui East African Community mama School ni mtu ya ODM. Sijui sasa utajipaka rangi gani useme ya kwamba oh, wale ni watu nyeusi na mimi ni mtu nyeupe. Tafadhali tuongee kama watu wazima, tukae chini na UDA kama ODM, tuongee na hawa, tuulize hawa, tutaboresha maisha ya wananchi namna gani, na tuunde serikali ya 2027 na tukiwa pamoja, ili kila mwananchi ya ODM apate haki yake, apate haki ya mashamba yake, apate maji safi, apate elimu bure. Hiyo ndio maisha ambayo tunataka kubadilisha, sio mambo ya kujipiga kifua na kusema lazima tukue kwa opposition. Opposition sio chakula ya mtu bana. Asanteni sana kwa hayo machache na mengi. Nataka sasa kualika gavana sasa ya Busia, anaitwa Mheshimiwa Paul Otuoma. Huyu ni gavana ya Busia, amekuja kutembelea nyinyi kama mwanachama wa OD.
Asante sana kiongozi wetu wa kule bungeni, ndugu yangu Gavana Mung'aro, rafiki yangu wa dhati wa siku nyingi sana, Bwana Kombe, tumefanya naye kule bungeni. Natoa hongera kwako na watu wa hapa Magarini na haswa hapa Garashi kwa kuweza kumchagua ndugu yetu, na nimeona umeanza mzuri na kushughulikia elimu. Mwenyezi Mungu akuongoze, ufanyie watu kazi, kwa sababu mwito wa ODM inakuanga maisha bora kwa kila Mkenya. Kwa hivyo sisi